Muda huwa naichukia sana dunia kwa kutukutanisha na watu ambao tunajua kabisa hatuwezi kudumu nao. Ndiyo, haikuwa rahisi kwa washika mitutu wa London, Arsenal, ambao walilazimika kuachana na Mholanzi hatari aliyemaliza msimu kama mfungaji bora wa ligi ya EPL. Ukiachana na Mholanzi, yupo pia mwanamfalme kutoka Zimbabwe ambaye naye alisafiri umbali mrefu mpaka kufika katika ardhi ya wakulima na wafugaji, kisha akafanya yale yaliyofanywa na Mholanzi yule. Naam, ni Prince Dube. Alizaliwa Februari 17 mwaka 1997 huko Bulawayo nchini Zimbabwe. Prince anaitumikia nafasi ya mshambuliaji wa kati ndani ya uwanja. Safari yake ya maisha ya soka ilianza mwaka 2016 akiitumikia klabu ya Highlanders ya nchini Zimbabwe. Msimu mmoja mbele alitakiwa na klabu kubwa kutoka nchini Afrika Kusini, SuperSport United, ambayo ilimtambulisha rasmi katika ligi kubwa ya Afrika Kusini. Mwaka 2018 alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Black Leopards ya hapo hapo Afrika Kusini. Mambo hayakumwendea vizuri Afrika Kusini, na sasa aliona ni vyema kurejea nyumbani kwao Zimbabwe katika klabu yake mama ya Highlanders. Mwaka 2020 alisafiri umbali mrefu kutoka Zimbabwe mpaka Afrika Mashariki na kutua Tanzania kuwatumikia wanalambalamba Azam FC kwa mkataba wa miaka 3. Msimu wake wa kwanza tu katika ligi ya Tanzania alifanikiwa kufunga mabao 14 akiwa ndiye mfungaji bora ndani ya klabu yake ya Azam FC. Taarifa kubwa kuhusu uwezo wake zilisambaa nchini akiwa miongoni mwa wachezaji wanaozungumzwa sana katika vyombo vyote vya habari nchini Tanzania. Msimu mpya wa 2021-22 ukaanza na hatimaye alifunga bao moja pekee baada ya kusumbuliwa sana na majeraha yaliyomfanya asiweze kupata nafasi katika msimu huo. Msimu uliofuata 2022-2023 aliingia kambini kama chui mwindaji akifunga mabao 12 katika michezo yote aliyoicheza. Dube aliendelea kuwa bora katili katika timu zote alizokutana nazo, hasa kwa watani wa jadi Simba na Yanga ambao amekuwa akiwafunga sana pale anapokuwa akikutana nao. Msimu wa mwaka 2023-2024 kaanza na kasi yake ya kufunga akiendelea, ingawa katikati ya msimu tu taarifa ya kutolewa kwake kambini zilisikika kila kona. Wapo waliosema hapendezwi na mwendelezo mbovu wa klabu yake ya Azam kutopata mataji makubwa tangu atue nchini, wengine wakisema yupo mbioni kutua kwa watani wa jadi Simba ama Yanga. Majibu yalikuwa magumu kupatikana mpaka alipoamua kujitokeza hadharani kuweka vipaumbele vyake vya kipya anachokitaka kwa muda huo, akisema kwamba anahitaji sehemu ambayo itampatia heshima pamoja na mataji makubwa katika maisha yake ya soka. Mwanzoni mwa msimu mpya, Dube alisajiliwa na wananchi Young Africans ambao walipambania usiku na mchana kumpata striker hatari, adui wa magolikipa. Na sasa akaanza vyema ndani ya klabu ya Yanga, akianza kufunga tangu klabu hiyo ilipokuwa katika michezo ya kirafiki kule Afrika Kusini walipocheza na TS Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs. Akafunga tena katika fainali ya Ngao ya Jamii pale kwa Mkapa dhidi ya waajiriwa wake wa zamani Azam, na kilichofuata ni mwendelezo mzuri wa mafanikio yake ndani ya klabu ya Yanga. Changamoto zimeanza hivi karibuni, hasa baada ya kuanza ligi. Kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar alipata nafasi nyingi sana lakini hakuweza kuzitumia. Ikawa hivyo tena dhidi ya CBE ya Ethiopia pia, jambo ambalo linawatia wasiwasi mashabiki wengi wa Yanga. Kwenye mchezo wa marejeano huko Zanzibar hakuanza kabisa, na sasa inaonekana kuwepo kwa ushindani mkubwa kati yake na Mzize, huku Baleke naye akiwa bado hajasimika nafasi yake kwenye kikosi hiko. Swali ni je, atafanikiwa kuwafuta machozi mashabiki wa Yanga ambao bado kidonda cha kuondokewa na mshambuliaji wao Fiston Mayele hakijapona? Na je, atafanikiwa kumaliza kama mfungaji bora wa ligi ya Tanzania? Matarajio ni makubwa, ila kwa sasa tunasubiri tuone Kile ambacho watu wanataka akifanye ndani ya klabu hiyo ya wananchi, yaani Young Africans. Makala hii imeandaliwa na Salum Pelembo na kusomwa nami Tatu Mshamu.